الصلاة
Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tunaendelea na kukumbushana kuhusiana na somo la leo la as-sajdatu athania, Muislam kwenda kwenye sijida ya pili. Katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana kuhusiana na kutoka katika sijida ya kwanza kuja baina ya sijida mbili. Sasa Muislam umetoka baina ya sijida mbili, unarejea kwenye sijida ya pili. Ni namna gani utafanya, maneno gani utasema kwa mujibu wa mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, ni kwamba Muislamu baada ya kutoka katika sijida baina sijidataini, kile kikao kilichopo kati ya sijida mbili, Muislam yasjudu as-sajdatu thaniya mukabbiran, anasjudu sijida ya pili kwa kutoa takbira, kwa kusema Allahu Akbar, anakwenda chini, anakwenda sijida ya pili. Na wayafalu fiha, afanye kwenye hiyo sijida ya pili kama alivyofanya kwenye sijida ya kwanza. Kwa maana maneno ya sijida ya pili ni yale yale maneno ya sijida ya kwanza, na namna ya kusujudu kwenye sijida ya pili ni vile vile kama ulivyosujudu katika sijida ya kwanza, hakuna tofauti. Na namna ya kuweka viungo saba chini kama ulivyoweka katika sijida ya kwanza, Vile vile katika sijida ya pili yatakiwa uweke vile vile viungo saba. Kutokana na hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu arda, hadithi ya musiu salati, ameambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba thumma sjude hatta tatma'inna sajida, kisha sujudu mpaka utulizane katika sijida yako. Kwa maana ukenda sijida utulie katika sijida. Thumma rfa, hii ni sijida ya kwanza hii. Thumma rfa, kisha inuka. Hatta tatma'inna jalisa, mpaka utulizane katika kile kikao cha baina ya sijida mbili. Thumma sjude hatta tatma'inna sajida, kisha sujudu sijida ya pili na utulizane katika sijida yako. Thumma faal dhalika fi salatika kulliha, kisha ufanye hivyo katika sala yako yote. Hii ni hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake. Kwa hiyo jambo la kwenda kwenye sijida ya pili kwa kutoa takbira ni jambo ambalo amelielekeza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na vile vile mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya hivyo, akenda baina ya sijida mbili anakwenda kwa takbira. Ndugu zangu katika iman, Muislamu utapokwenda katika takbira katika sijida ya pili, mikono yako unaiweka kama ulivyoiweka katika sijida ya kwanza. Kwa maana mikono vidole usivipanue, visitanuliwe wakati wa kuweka mikono chini. Yatakiwa hivi vidole yani uvikutanishe, vikutane. Usifanye hivi wakati umeweka mikono chini, hapana, mikono vidole viwe hivi. Alafu vile vile ukienda katika sijida ya pili ufanye kama mikono ulivyoweka katika sijida ya kwanza, kwa maana inaelekea kibla. Sio na sujudu mikono ipo hivi, hapana, mikono inaelekea upande wa kibla. Vile vile ukienda katika sijida ya pili unafanya mikono yako hii kama ulivyofanya katika sijida ya kwanza, kwa maana unaiachanisha na wala usiibani. Sio sunna ndugu zangu katika imani Muislamu kubana mikono yake. Jambo hili baadhi ya watu wanalinasibisha kwa upande wa wanawake, kwamba mwanamke anapokuwa anaswali inatakiwa awe anabana mikono yake. Hapana, mwanamke yatakiwa aachie mikono yake kama vile vile mwanamume anavyofanya ndani ya swala yake. Vile vile ukienda sijida ya pili, jitahidi viungo aina saba vio vimefika chini kama ilivyokuwa katika sijida ya kwanza. Kwa maana kiungo cha kwanza na cha pili ni hivi viganja viwili vya mikono. Kiungo cha tatu na cha nne ni magoti mawili. Kiungo cha tano na cha sita ni vidole vya miguu, mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Na kiungo cha saba ni bapa la uso pamoja na pua, kinahesabika ni kiungo kimoja. Jitahidi ndugu yangu Muislamu, wakati umekwenda sijida, ikiwa ni sijida ya kwanza au sijida ya pili, pua lako lifike chini, pua lako lifike chini. Imefikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akazungumza maneno makali kwa wale ambao wana tabia ya kutofikisha mapua yao wakati wa kusujudu, kuyafikisha chini, ima kwenye mswala au kama unasujudia kwenye simenti, pua lifike chini. Ikafikia akasema ya kwamba hana swala ambaye pua lake hakulifikisha chini. Kwa hiyo tahadhari ndugu yangu Muislamu, Usiingii kwenye haya makemeo makali ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Vile vile katika sijida ya pili, Muislamu ufanye kama ulivyofanya katika sijida ya kwanza, kwa maana mikono hii usiilazi chini yote, yani vivyote vinakuwa chini, hapana. Haya ni makatazo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa anasema ya kwamba mmoja wenu asiilazi mikono yake kambisatil kalbi, kama mbwa anavyolala. Ukiona mbwa anavyolala ni kwamba mikono yake ameiweka chini moja kwa moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametukataza Waislamu kujifananisha na wanyama, haswa ndani ya ibada. Makatazo yanakuwa ni makali zaidi hata nje ya ibada. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, vile vile wakati ukienda kwenye sijida ya pili, yatakiwa ufanye kama ulivyofanya katika sijida ya kwanza, kwa maana vidole vyako vya miguu unavikunja, alafu vinaelekea upande wa kibla, halafu miguu uikutanishe, sio mguu mmoja huko pembeni mwingine pembeni, katikati kuna uwazi. Hapana, miguu yako uikutanishe na wala usiipandishi miguu yako, yaani mguu mmoja uko juu ya mguu mwingine, kama wanavyofanya baadhi ya watoto katika sala. Wakati mwingine hata watu wazima wanafanya mambo hayo. Ni jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, jambo la kusujudu hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Tabaraka wa Taala ndani ya Qur'ani katika surati Al-Hajj kwenye aya ya 77 ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu, irka'u, nendeni rukuu, wasjudu, vile vile nendeni sijida, waf'alu wa'budu rabbakum, na muabudu Mola wenu mlezi, waf'alul khaira, na mfanye yaliyo ya kheri, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kwa jambo la kusujudu, hii ni moja miongoni mwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika sijida, ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu wakienda sijida, yani anaenda kabisa moja kwa moja, utafikiri anataka kulala. Hili ni jambo ambalo halifai. Na Muislamu baada ya kutoka kwenye kile kikao cha baina ya sijida mbili, ukitoka kwenye kile kikao cha baina ya sijida mbili, macho yako yanakuwa ile sehemu ya kusujudu, halafu ndio unakwenda sijida kwa takbira, pua lako, bapa la uso pamoja na pua vyote vinafika chini. Mtu asije akasema ya kwamba hapana, mbona vinakuwa ni viungo vinane? Hapana, ni viungo saba. Vitanga viwili vya mikono na magoti mawili inakuwa ni 4, na ncha za vidole vya miguu inakuwa ni 6. Bapa la uso pamoja na pua kinahesabika ni kiungo kimoja. Hivi ndivyo alivyohesabu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, Muislamu wakati akiwa katika sijida anasema yale yale maneno aliyoyasema katika sijida ya kwanza, hakuna tofauti. Maneno ya kwenye sijida ya kwanza ndio hayo hayo maneno atakayoyasema katika sijida ya pili, hamna tofauti hata kidogo. Kuleta zile zile adhkari, zile zile nyiradi, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, mara tatu au zaidi ya mara tatu.
Haya ni maneno ambayo Muislam anayasema akiwa katika sijda. Au anasema subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Ni jambo ambalo limethibiti. Au akitaka kuongezea maneno mengine, subuhul quddus rabbul malaikati waruh, maneno ambayo yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kama ilivyopokea Bibi Aisha radhiallahu anha, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Au kuongezea maneno mengine, subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Abu Daudi na al-Imamu Nasai katika sunani zao. Au anaweza akasema katika hadithi ambayo kaipokea Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanal khaliqin. Hii ni hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, zile adhkari za kwenye sijida ya pili ni zile zile unazitaja kama ulivyotaja na ulivyosema katika sijida ya kwanza, hakuna tofauti. Kwa maana nyingine, namna sijida ya pili inavyokuwa ndivyo inavyokuwa sijida ya kwanza. Maneno ni yale yale na namna ya kukaa inakuwa ni vile vile, hakuna tofauti hata kidogo, ndugu zangu katika imani. Labda la msingi tu ndugu zangu katika imani, tuonyeshe mfano wa kwenda katika sijida ya pili kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muislamu umetoka katika sijida ya kwanza, unakuja Allahu Akbar. Hiki ni kikao baina ya sijida mbili. Sasa umetoka kwenye kikao cha baina ya sijida mbili, unakwenda sijida ya pili. Ukienda sijida ya pili, unaenda kwa takbira, Allahu Akbar. Wakati unaenda mikono vidole hivi, Allahu Akbar, unaenda chini. Jitahidi vidole usiweki hivi, hapana, vidole weka hivi. Jitahidi hivi vidole hivi viwe vinaelekea kibla hivi, wala usisujudu hivi. Mtu unasujudu hivi Allah, hivi ni makosa. Maana kimoja kinaelekea mashariki, kingine kinaelekea magharibi. Yatakiwa vielekee kibla na vibananishe. Unaenda Allahu Akbar. Jitahidi bapa la uso baada ya kufika chini pamoja na pua lazima lifike chini. Usisujudu pua likawa juu kwa juu. Hili ni kosa ambalo wengi wetu tunalifanya ndani ya sala zetu. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayekwenda sijida alafu pua lake likawa juu halikufika chini, hana sala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni namna ya sijida. Unaenda sijida, mikono hii inatakiwa uiachie, yani hivi, yani itoke, ikiwa ni imam au ikiwa unasali peke yako. Lakini ikiwa ni kwenye safu, watu ni wengi wanabanana, hapa hauwezi ukafanya hivi sababu utawaudhi wenzako. Umeshaona? Lakini ikiwa kuna nafasi, usifanye, usijibani hivi. Sio jambo la sheria hili ndugu zangu katika imani. Vile vile umeenda sijida. Ukienda sijida, hii mikono hii usiilazi chini hivi. Mtu anasujudu hivi. Kwa hiyo mtu akisujudu hivi utakuta bapa la uso pamoja na pua na mdomo vyote anaviweka chini. Haya ni makosa hivi. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu asiweki dhiraa zake chini Kambisati lkalbi, kama mbwa anavyoweka mikono yake chini, haifai. Alafu vile vile ndugu zangu katika imani, katika sijida ni lazima sijida ya pili ni kama vile vile sijida ya kwanza, hakuna tofauti. Miguu iwe sawasawa. Muislamu umeenda sijida, Allahu Akbar, hii miguu usifanye hivi au hivi. Haya ni miongoni mwa makosa ambayo baadhi yetu tunayafanya ndani ya sala. Au unafanya hivi au hivi, au mguu umeweka huku, haya ni makosa. Au unajifanyia hivi. Yatakiwa miguu uikutanishe, yani ikutane hivi, alafu vidole hivi vya miguu unavikunja vielekee kibla, vielekee kibla. Haya ndio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo alivyotuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kwenda katika sijida ya pili. Kwa hiyo ile sijida ya kwanza ni vile vile kama sijida ya pili, hakuna tofauti. Na maneno na adhkari za sijida ya kwanza ni zile zile adhkari za sijida ya pili, hakuna tofauti. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu yangu Muislamu, jitahidi katika sala yako uwe unakwenda sijida kama alivyofundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na kosa lingine kwenye sijida, kuna baadhi ya watu anakwenda sijida, yani anaenda mbele sana, yani mtu anasujudu hivi. Hii ni kosa hii. Yatakiwa kusujudu iwe ni kawaida tu, na wala wakati wa kusujudu, yani tumbo lako usilibananishi na nini na mapaja, yani mtu kawa unajikunja hivi, ni makosa. Au kwenda hivi, yani mtu yani bado kidogo alale, yani unaona mtu anaenda kabisa hivi, mtu anasujudu hivi, haifai, sio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au unakuta mwingine anasujudia kwenye kichwa huku badala ya bapa la uso, yani kichwa, yani mtu anaenda sijida anafanya hivi, yani kichwa anakiinua hivi. Hapana, mtu anaenda sijida, wakati mwingine unaona magoti haya anayapandisha juu, hii haifai. Mtu unaenda unafanya hivi, hapana. Yatakiwa magoti yawe chini, yawe nafasi yake. Viungo aina 7, 1, 2, 3, 4, mguu 5, 6, bapa la uso pamoja na pua inakuwa ni 7 hivi, vifike chini, na wala usendi mbele sana hivi. Sio kwamba eti inaonekana eti wewe ndio mcha Mungu sana. Hapana. Ucha Mungu ndani ya swala ni kufanya kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini mambo ambayo hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama tusiwe tunayafanya ndani ya swala yetu. Nadhani itakuwa imefahamika. Kwa haya machache, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie swala yetu. Tunamwomba Allah Tabarak wa Taala atusamehe makosa yanayopatikana ndani ya swala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Kwa haya machache, insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakutana tena na kukumbushana katika kipindi kingine. Nasema subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداء السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك